Harusi yako ilicost pesa ngapi? Approximately.
I wanted only 4 crates of soda, two crates ya mikate. Na wakati huo hizo crates, zile crates za zamani zilikuwa zinawekwa mikate 40, 40.
Welcome back, and this is the Team Show. This is where we talk matters behind the boardroom doors. Welcome back. This is another good episode. It's a new episode again coming to you live from eFilm Studio. A very big thank you to eFilm Studio for hosting us. A very big thank you for the big team behind the cameras. Welcome back. So, today we have a very candid conversation. I have a very special guest I'm bringing to you, and this is none other than my biological dad and my spiritual dad. Karibu sana.
Amen.
Karibu sana. You can introduce yourself and then we get rolling.
Yes. Thank you.
Yes.
I'm Bishop David Masaku, and I love the Lord. I was born in 1956, and I have been waiting and seeing and waiting for such a day like this one, when I can communicate and maybe my son can know much about me.
Ooh.
Oh, I thank God that I got saved in 1976.
Wow.
And that time, I can say it was a good time for those who accepted Jesus Christ as their personal savior, and also the hardest time. Why? Because something in connection with salvation, it was not an easy thing. It was not known in many denominational churches.
Wow.
But I thank God because when I got saved, I joined brethren who loved me and who also encouraged me in salvation.
Wait a minute. You said you were born 19?
1956.
Wait, how many years are those?
Now I'm 69 years.
60. Ooh. 1 year to turn to 70. Wow.
Yes.
Wow.
And I thank God for that.
Now, take me back. During when you were getting saved, was the gospel the same way it is right now?
During that time, now the gospel, actually I can say, during that time, there are many people, or I can call them old fathers, who came up with a message which touched men of the youth by that time. We think of Morris Cerullo, who was an Israelite and who preached the gospel. And during that time, there was another man of God by the name Billy Graham, who reached many schools, even with decisions, tablets, whereby when brothers get saved, they were being given those decisions, and it helped them a lot.
Wow.
I can say during that time, the issue of salvation, especially in many churches, it was not preached that so much. But what I can say, people were prepared well in their denominations and according to their regulations, mostly.
Okay. Take me back. How did we come in? Where did Mom come in? Where did we come in? When did you get to meet Mom?
Thank God, because you have asked me such. Actually, when I got saved when I was actually about to finish secondary school, when I got saved, my life changed to a point that, let me say this, to a point that I lived a life when the young girls or girls who were schooling together, they could not think that Masaku will one time get married. Actually, they were fearing me of how I lived.
Hauko unawaandikia barua from your school?
I never.
And one thing I tell you, during that time, this is something I can say you know from me for today. I never approached a girl and neglect me because I only approached Penina Nzilani, whom I loved and married.
Ah, Dad, sasa unajua sasa sisi lazima ukatie huyu ndio ujaribu, ikishindikana uende kwa mwingine. Au hujawahi katia dem mwingine?
Mungu amenisaidia kiasi ya kwamba, na hiyo kwangu naweza kusema ni jambo la ajabu. Siku actually hata ninaweza kukuambia sometimes nikiwa nimemuoa mama yako, kuna wakati mmoja tulienda tukatembea Kangundo Hospital. Na wakati huo tulikutana na niseme mama. Msichana alikuwa anaitwa Francisca Ndunge. Alikuwa tunasoma pamoja na nikafanya introduction. Nikamwambia Francisca, now this is my wife Penina. And I told my wife, this is a girl whom we were schooling together. Now Francisca told me in the presence of your mother, Masaku, hatukujua kama utaoa. Kama tungekujua, we could approach you.
Because hujaandikia mtu barua. We. Okay. Sasa ulikutana na mom lini na wapi?
Sasa mke wangu ama mama yako, vile tulivyokutana, wakati ule ambao naweza kusema wakati ule ambao tulipookoka, kuna jambo moja ambalo lilitokezea kwa we were the first people to start Redeemed Gospel Church at Kangundo. That was 1978.
1978.
Yes. And your mother, who is my wife, the same time, they began Redeemed Gospel Church at Kakuyuni in a shop which was called Top Life.
That is now before you got married, or you were already married?
That was before we got Yeah, before we got married.
Before, yes.
So during that time, we were exchanging. Sometimes we had to go to Kakuyuni for overnight meetings.
Yes, the keshas.
Yeah, the keshas. They could also come to Kangundo for keshas. And from there, we started even going out preaching the gospel in crusades. And I can say one time, we came to a point where I felt I have loved that young girl. She was, hata yeye mwenyewe alikuwa anaogopewa na vijana. Vile alivyokuwa anaishi. Kwa sababu after we got married, kuna wanaume waliniambia, "Masaku, you have warned us because we tried how we can approach Penina and she could not be reached." Hata wakaniambia walikuwa wanajaribu kupitia kwa vijana wengine wanawatuma, lakini hawana. Kwa hivyo kwa njia hiyo nilipoongea na yeye, that was 1980. Tukakubaliana na tukawa tunatembeleana pia tukiwa tu hatujapanga mipango ya kuoana.
Now, before you get there, kukatiana ya siku hizi ilikuwa aje? Did you go straight to tell her, now I have loved you, I want to marry you? Ama what was the conversation?
Yaani ile ambao naweza kusema ilitendeka wakati huo. Unajua sio vijana wengi wakiwa wameokoka walikuwa na maneno yanataka kuoa.
Kweli.
Actually kile ambacho kiliingia ndani yetu tulipokuwa tumeokoka, tulikuwa tunafikiria kuenda mbinguni. Na Yesu anakuja haraka. Yesu anakuja haraka. Kwa hivyo wakati huo ilifika tu wakati ikawa sio yale maongezi mengi. Wakati huo ulipofika, Nilimwambia Penina, unajua nimekupenda. Ninajisikia nimekupenda. Na kama inaweza kuwa mapenzi ya Mungu, I would marry you.
What was the first response from her?
Now the first response from her, aliniambia tumngojee Bwana.
We.
Tumngojee Bwana. Na unajua kama hautakuwa mtu wa kuvumilia ukiambiwa tumngojee Bwana, unaweza ku give up, unaanza ku approach wengine.
You give up and say, hiyo. So how did you feel that umeambiwa hivyo? As a man, I expect nikishaambia mtu hivyo, hata kama hatasema yes, kukue tu na kadalili ka ni kama ni yes lakini sio no.
Kile ambacho kilinitia moyo hata aliponiambia hayo, wakati tulipokuwa tunaenda na tunakutana katika tu, iwe ni crusade ama iwe ni kesha, alikuwa na moyo wa kuja kwangu. Hatuongei hayo, lakini tunaongea sana sana mambo ya wokovu. Kwa hivyo hiyo ikaanza kunionyesha ya kwamba Sasa siko mbali.
Inaanza kukuonyesha dalili.
I'm not very far.
Okay. Iliendelea aje now? When is that time she said yes?
Wakati ule ambao mwaka huo ukija kuisha, alipofikia wakati na kuniambia sasa hii nimekubali. Sasa hiyo ilinibidi sasa niwe na nafasi hata ya kutembea kwao nyumbani. And I thank God because alikuwa na ndugu ambao walikuwa wameokoka. Kwa hivyo for me to kutembea kwao singekuwa ninafikiriwa mabaya kwa sababu Nimetembea na hata kuna wandugu wameokoka.
Ulitembea kama ndugu.
Na kwa sababu kuna wandugu wameokoka, ninapowatembelea, tunapoongea juu ya Yesu Kristo, basi upande ule mwingine, mwishowe ndio nilikuja kufungua mlango ya kwamba nimependa dada yetu, dada yenu.
Who did you tell first?
I told first the elder brother GK, George Chalo.
What was the response from Uncle GK?
Uncle GK hakufurahia haraka.
Because Uncle GK is very strict from the word go.
Hakufurahia haraka. Kwa sababu jambo moja la kutofurahia haraka, in their family, I can say that they are rich.
Very rich, yes, true.
And our home or the place where I came from, actually, I can say that in my family, when I finished Form 4, ni kama mimi nilikuwa tegemeo la familia. Kwa hivyo, na wakati huo nilikuwa nimeajiriwa, nilikuwa nafanyia kazi shilingi 400 kwa mwezi.
400 shillings.
400 shillings kwa mwezi. Na 400 shillings kwa mwezi zilikuwa zinachukua nichukua pakubwa sana.
So like 400 shillings is like how much right now? Ukijaribu kuestimate.
Right now, I can estimate it to almost 40,000. Why? By that time, mbando ya unga ambao ni ya unga wa ugali.
Yes, wa chapati.
Wa ugali.
Wa ugali. Yes.
Tulikuwa tunanunua shilingi 18.
18 shillings a bundle.
18 shillings a bundle. Not only that, now my young brother who is our last born, nilikuwa ninamlipia school fees at Kinyui High School 400 shillings and 50, 450 shillings per year.
Per year.
And he was to be given a uniform, not only uniform, books, and all other supplies that he needed for school per year.
Okay. Wow. Wow. Ehe, umeambia Uncle GK sasa nimependa your sister.
Sasa nilipomwelezea hayo hakufurahia, lakini kwa sababu ya kujua wokovu wangu hakunipigia mayowe.
Yes. Yes.
Unajua mtu anaweza kusikia na kitu kile kingine.
Yes.
Huyu dada kwa sababu ni dada yangu na siwezi nikamuoa na amependwa na amempenda.
Yes.
Sasa hiyo hata aseme nini, Ilikuwa ni lazima afurahie na angojee.
Afurahie. Yes.
Kwa hivyo Mungu akatusaidia.
How did it get to parents? Now that umeambia mom's brother.
To the parents, because now GK could not reach the parents or the mother and the father. Kuna young brother to my wife anaitwa Shendi, Shendi Kioko.
Yes. Uncle Shed.
Ango, yes, ali ango yako.
Uncle Shed.
Na hiyo kwa wakati huo hakuwa ameokoka, lakini alikuwa anapenda dada yake sana, kiasi ya kwamba hata walipokuwa your mom akitaka kutembea Tala, Shedi was to accompany her.
Okay. Wanakuja pamoja.
Wanakuja pamoja, na wakija pamoja, unajua ni vizuri anasikia maongezi na
Yeah. Anakaa kwa kikao yenu.
dada yake amejifungua kabisa kwake.
Uncle Shedi. Uncle Shedi.
Unajua mambo ya wokovu wakati huo hayakuwa na chenga chenga.
We.
Mambo ya wokovu. Ndio sababu siku hizi naweza kusema hata kama mimi nikiwa mchungaji.
Yes.
Now for today, mtu akiokoka anastahili kufuatiliwa mpaka asimamie wokovu. Lakini upande huo ukiwa umeokoka, ulikuwa unajuana na Mungu wako.
Yes. Okay.
Na ulikuwa unajua ya kwamba kama nitaingia kwa dhambi, kuna kitu kimoja ambacho sitashirikiana na wale ambao wameokoka.
Yes. Okay.
Kwa hivyo wakati huo naweza kusema ya kwamba mama yako ama akiwa dada yangu wakati huo, we were open to one another.
Dad, story gani mlikuwa mnaongea uncle akiwa? Sasa unajua na imagine tukienda date, zile story tunapiga, which stories were you talking about? Uncle akiwa.
Sasa tulifika wakati na yeye mwenyewe akamwambia, unajua my brother, mimi nimempenda Masaku. Na sio kumpenda pekee, lakini nimempenda mwishowe tuweze kuoana, tuwe na familia.
True.
Kwa hivyo acha niseme ya kwamba hiyo jambo akiwa tayari ameijua, yale mengine tukiongea angekuwa na shida. Unajua ubaya wa siku hizi, wengine ambao wanaposana ili wafikie mambo ya kuoana, wanakuwa na siri zingine.
True.
Yaani walikuwa na maisha mengine kiasi ya kwamba wanafika wakati they are not faithful to one another and they are not faithful to the word of God.
True.
Kwa hivyo sasa kupitia kwa Shedi, Shedi aliingia kwa dada yake mdogo Margaret.
Margaret, Auntie Margaret.
Margaret, daktari sasa, auntie wako.
Yes.
Sasa huyo mambo yalipoingia namna hiyo, najua hapa nyumbani lazima watu wadiscuss mambo.
Before dad atuambie vile sisi kama watoto we came in. A very big thank you for joining us. This is the Team Show, and this is where we talk about matters behind the boardroom doors. Thank you so much. This has been made possible by eFilm Studio. A very big thank you to Phreatic Aqua Solutions Limited. A very big thank you to Aquafina Crystal Clear. And thank you to everybody behind the lenses. We are grateful. Now, Dad, kitambo kulikuwa na harusi.
Hapo awali harusi zilikuwepo.
Okay.
Na ni vizuri wakati huo tulipopanga mipango yote, actually naweza kukuambia ya kwamba hatukuana na harusi wakati huo.
Yes.
The first time. Lakini mile mipango ingine yote ikapangwa, tukaoana.
Ile ya wazazi ikafanyika hiyo.
Acha niseme customary law.
Yeah.
Sasa kutoka mahali pale tukakaa kwa muda kiasi ya kwamba mwishowe tukafika wakati tukaona we must ni vizuri sasa tutengeneze mambo yetu na Mungu. Kuna kitu kimoja ambacho naweza kurekebisha pale. Sometimes when we renew our weddings, it is not because we want to bring congregation, but we have time to repent before God and also to show to the public that We have repented and we want to serve God fully.
Okay. Yes. Ah, okay.
Kwa hivyo naweza kusema ya kwamba kuna watu wengine, acha niseme katika mipango, hata kama watu walikuwa wameoa bila harusi hapo awali, watu wengine wakija kuhalalisha ndoa zao, wengi wao sio kwa sababu wanatubu ama wanamwambia Mungu kwa njia moja ama ingine, nilikosea hapa na kwa sababu nimekosea, naomba msamaha na ninataka kurudi kwako, nataka unisamehe ili ninapokutumikia nikutumikie na moyo wangu wote.
Yes. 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 Naomba msamaha. Yes. Very right.
Yes.
Very right.
Lakini wengi siku hizi wanataka tu waite congregation, and I'm sorry to say, wengine wanapanga mipango kama hiyo wakiwa na mipango ama njia ya kuonekana na watu na hata kutafuta pesa.
Kama hiyo ya kutafuta pesa is very key now in our society right now. Because mtu akipanga hiyo kitu WhatsApp group na anaweka kila mtu hata asemi. Anakuambia wewe unajipata kwa group asubuhi.
Na ikiwa namna hiyo sasa, watu wakifanya namna hiyo, hiyo ndoa haiwezi kufanya nzuri kwa sababu ya pesa. Actually naweza kusema ya kwamba mtu anaweza kuoa, lakini ndoa bila upendo haiwezi ikaenda mbali.
True.
Because now as per now, katika ndoa yangu na mama yako, you being the actually acha niseme ya kwamba tu, lakini hatujafikia wakati tulipoana vile nilipata watoto.
Yes. Yes.
Nimeona Mungu ametusaidia kwa hiyo miaka yote, about 44 years in marriage.
Yes. 44.
Good years
Ooh, 44 years.
in marriage. Yes.
Okay.
And for you being the last born son.
Hey, last. Dad, harusi yako ilicost pesa ngapi? Approximately. It was around which year?
Hiyo yangu, acha sababu unajua tumeongea hii mambo ya M-Pesa na nini na nini.
Yes, yes.
Harusi yetu ninaweza kukuambia ilicost ambao watu ambao nili approach. I wanted only 4 crates of soda. Two crates ya mikate. Na wakati huo hizo crates, zile crates za zamani zilikuwa zinawekwa mikate 40, 40.
Okay.
Si unaona? Na kitu kile kingine haikuwa kama vile siku hizi ilivyo. Yaani watu wa kukufunganisha ndoa wakati huo, kwa sababu hii jambo lilikuwa ni jambo la kuwaleta watu pamoja karibu na Mungu. Wale ambao wanawafunganisha ndoa, wengi wao walikuwa tu wanahitaji shilingi 500. 500 shillings. Na ikiwezekana umchukue na gari nyumbani.
Okay. Crate ngapi za soda?
Ine.
Hizo ni soda ngapi?
Hizo zilikuwa soda, tuseme that was
Hizo crate ni the same na za siku hizi 24. 24. Za siku hizi ni 24 bottles, eh?
za siku hizi ni 24, za wakati huo zilikuwa 40.
Za wakati huo?
Ndio na sababu nimekwambia hata crate ya mikate ilikuwa inabeba mikate 40. Sio kama vile siku hizi kuna crate ya mikate 10, ya 20,
Okay. So Dad,
ya 15.
hiyo ndio ilikuwa chakula ya wedding.
Hiyo ilikuwa inatosha kwa harusi.
Oh my God.
Na mkienda nyumbani hakuna mambo mengine, hata you are not thinking of going to honeymoon or whatever. Mkienda nyumbani mwana
Ulibebwa na gari gani?
Acha niseme wakati huo yule ndugu ambaye alikuwa tunapendana sana, isipokuwa sasa ameenda kupumzika na Bwana, alikuwa anaitwa Reverend Matute.
Okay.
Aliongea na rafiki wake mmoja, alikuwa anafanya na Armed Forces, jeshi la Kenya.
Yes.
Aliongea na rafiki yake, hata wao ndio walisema kile kingine ambao sikusema, keki ni yeye alilipa. Huyo Reverend Matute, kwa sababu hata alinisimamia harusi. Kwa hivyo He was the best man.
He was the best man.
Na ni yeye alilipa mtu wa kupika keki. Na akaongea na rafiki yake, wakaja wakanibeba na gari yao.
Ilikuwa gari gani? Unaweza kumbuka?
Ilikuwa Peugeot 402.
Ai, that was a big machine that time.
Yes. Yeah, by that time.
Ai, Peugeot 402, that was a big machine. Na mama alibebwa na gari gani?
Yes. Sasa acha nikuambie hivi. Haikuwa arudi kwao nyumbani ndio aende kuchukuliwa nyumbani.
Yes. So
Tulitolewa nyumbani pahali pamoja.
na the same car.
The same car.
Peugeot.
Nafikiria wengine wanaweza kushangaa sana, especially hawa wanaoa siku hizi.
Kulikuwa na bridal team.
Bridal team tulikuwa na wao. Na sana sana wengi wao walikuwa women fellowship. Ndio walikuwa wamepanga hiyo na
Wakapima nguo.
wakapima nguo. Na kila kitu kingine kwa sababu ya wokovu wangu.
Yes.
Katika kijiji nilikuwa nimependwa sana na watu. Kwa hivyo hata wanaume wengi wale ambao wazee walikuwa hata wazee kuniliko walikuwa wamejipanga na wakanunua suti. Na tukawa na msafara.
Unaweza kumbuka gauni ya mama ilikuwa pesa ngapi?
By
Ilikuwa kwanza ya kununua ama kuhire?
that time gauni ya mama tulienda tukakodisha, hatukununua.
So it was like how much?
Tulikodisha shilingi 20.
That's like how much right now?
It was a lot of money by that time. It was.
Nani aliwapiga picha kwa event? The photos look nice. By that time, eh? The photos look very nice. Who was the photographer that time?
Photographer by that time, kuna mwanaume mmoja ambao alikuwa anaitwa Sioki kutoka pale Tusengani. Ndio alikuja akatupiga photos na zote zile ambazo uliziona. Hizo zote zilichukua 120 na ilikuwa pesa nyingi.
Kama gown ni 20 shillings, I can imagine 100 and kulikuwa na video?
A video wakati huo haikuwa inajulikana.
Ama that time it was ukipata picha uko sawa.
Hata yenyewe kamera zilikuwa za black, picha zilikuwa za black and white, nafikiria uliziona. Black and white nyingi zake.
But he did a good job.
Yes,
By that, that was a good job. Hata sasa ukiziangalia hazina utofauti sana na za siku hizi.
Ni kweli.
He really, really did a good job. Okay.
Yule kijana mwingine alijaribu, isipokuwa hiyo, naweza kusema hiyo mshipi yake haikupelekwa kwa studio ikatengenezwa.
Okay.
Kuna kijana your cousin anaitwa Ivuti. Alichukua kamera, alijaribu kupiga, lakini mshipi alitutolea.
Yeah.
Na hatukuenda kupeleka kwa studio mpaka wakati huo.
Aha. Oh, okay.
Na unajua wakati huo kama mtu wa kamera anapicha apika hizo picha, ilikuwa inawezekana hiyo ikitendeka sasa inachukua miezi ngapi? Miezi 2, kwa sababu vitu zilikuwa zinapelekwa Nairobi mpaka zinaletwa huku baada ya muda. Na nafikiria wakati huo studio hazikuwa nyingi.
Hazikuwa nyingi, hazikuwa nyingi by that time. Okay. Sasa mliunganishwa na nani kwa wedding?
Kwa wedding tuliunganishwa na Reverend anaitwa wakati huo ni Bishop Nzeki.
Okay.
Nzeki.
Ah, wa AIC, eh?
Ndio.
So by that time you were in AIC.
By that time, let me say this to be true. Wakati huo nilipojaribu kama ninaweza kufunganishia ndoa katika Pentecostal Church, isipokuwa I was still in the Redeemed Gospel Church, hawakuwa wanaona kama kuna maana.
So that is why I was even given venue at Katwanya AIC. Na still wakanipa mtu wa kuniunganisha.
By that time kulikuwa na hizi certificates siku hizi ziko ama zile za serikali, the ones to, ama how was it done?
Kuna unajua siku hizi kuna zile certificates kubwa.
Yeah.
Tule tulikuwepo tulikuwa tu tunakuwa tuwili lakini kadogo, Ka smaller size.
A smaller size, eh? But it's just representing the same ones which are.
Yes, it is representing the same thing.
Oh, okay. Siku hizi watu wanaenda church, wanaenda photoshoot na wanaenda reception.
Yes.
Was it the same case that time?
Wakati huo harusi ilipoisha tukapigwa picha pale nje ya kanisa.
Pale nje ya kanisa. Yes.
Tulikula pamoja na kutoka pale tukaenda nyumbani. Yes.
Hakukuwa na muziki.
Kile ambacho kilikuwepo ni kwaya.
Kwaya ikiimba tuko sawa.
Kwaya ikiimba tuko sawa sawa kabisa. Na acha niseme hata nyimbo za kwaya za zamani ni tofauti na nyimbo za siku hizi, kwa sababu za siku hizi wengine wanaimba hivi hivi na zinakosa ile neno.
Kweli. Kweli kweli. So harusi yako dad.
It costed that much.
Crate 4 za soda, crate 4 za mkate,
Ndio.
gauni ya 20 shillings, keki ni best man alilipa.
Ndio.
What else was to be paid? Okay.
Kile kingine tu ilikuwa ile token ambayo ningepatia ya bishop saa hii na kulipa taksi mtoe nyumbani mlete kanisani.
Token ya bishop sahi na photography imlete na imrudishe.
Yes.
We enyewe that's a story. We siku hizi I think watu wanasema without like 500, 600,000 huwezi.
People nowadays are talking of one point so that they may have a wedding. Na wengi, acha niseme hivi, na wengi hata baada ya harusi wanaachwa na gharama nyingi ambao hawajalipa.
Wow. Sisi tulitokea wapi kwa picha? In terms of you've married mom. Sisi tulikuja lini?
Sasa acha niseme Mungu alinisaidia nikaweza kupata, Mungu akatubarikia na vijana wanne. Ambao wa kwanza anaitwa Cyrus Mutunga Masako, wa pili anaitwa Miracle Muthike Masako, wa tatu anaitwa Elisha Wambua Masako, wa nne akawa Emmanuel Mutwethau Masako. Now the last person.
Yes.
Na nashukuru Mungu kwa sababu ninyi wote Mungu akawasaidia nikabarikiwa na wasichana wanne pia.
Mungu akarudisha mkono.
Mungu amerudisha mkono kiasi ya kwamba wasichana hao wanne walipokuja sio wao pekee, wajukuu wasichana they are not less than 7 wasichana.
By the way, Dad, how was it to bring up wanaume? Us.
Yenyewe kuleta kuwalelea wanaume ni rahisi na ni ngumu, kwa sababu mara nyingi kama mzazi acha niseme kama njia moja, kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu Mungu alipotupatia nyinyi kama watoto wetu tuliwalea na neno la Mungu, na ikawa hamuna ile shida nyingi, kwa sababu mlikuwa mnajua ndadi nikikosa kwa njia hii ama ile viboko nitapata.
Yes. Yes.
Hiyo ilikuwa lazima. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine haikuwa rahisi, na ikawa kitu kile kingine mama yenu alielewa vizuri.
Alijaribu kwa njia zote kwa sababu ni yeye alikuwa msichana katika hiyo boma.
Yeah.
Kama atalegea, aliona atataabika. Kwa hivyo kila mtu hapo kwa nyumba, kazi ya nyumba, kazi ya jikoni, kwa sababu hata wewe mwenyewe ukiwa wa nyuma, hakuna mmoja wenu hajawahi kufundishwa kupika.
Very true.
Na mnajua kupika vizuri.
Yeah, asante to mom. Big up to
Mamu apewe kongole hata akiwa nyumbani.
Big up to mom.
Kwa hivyo yenyewe hao vijana kulelewa ndio wafike hapo haikuwa rahisi, lakini ilikuwa kupitia kwa neno la Mungu na pia kwa kiboko.
Na hiyo tulipata. Hiyo tulipata.
Kwa sababu ninakumbuka wakati mmoja your elder brother wakati mmoja alifika wakati sasa ikawa ni kama anataka kutulemea. Ninakumbuka wakati hata mara nyingine mimi hufika wakati ninaanza kujuta. Kuna wakati nilimupiga nikampiga mpaka sasa nikaona hata mikono haitoshei, nikaanza kuuma na meno. Lakini naye kutokea pale Cyrus alikuwa sawa sawa.
Hiyo najua hawezi kuwa alisahau. Hiyo ya mpaka ku. Okay, Dad. So how did ministry come? When and how was the journey?
Thank God, because now for today, since 1978,
Wow.
I have been in the ministry. And during that time, because I began preaching the gospel even when I was a youth. And may I tell you that even when I was in AIC, because nimelelewa katika kanisa la AIC.
Yes.
Mungu alikuwa ameniita kwa njia moja ama nyingine, kiasi ya kwamba yale mambo ambayo nilikuwa ninafanya hata katika hiyo kanisa, ilifika wakati ikawa ninataka kuenda ama kujoin Scott Theological College ambao siko hapa Machakos.
Okay. Dad, Scott ni ya kitambo hivyo?
Ni ya kitambo hivyo. Unajua hiyo jina Scott ni ya yule mwanzilishi wa AIC. Kwa hivyo Scott Theological ni ya zamani.
Oh, okay. Okay.
So I was to join Scott Theological College in 1979. And during that time, now I can say it was low understanding concerning those who were preaching or the leaders in AIC.
Yes.
Because one of my leaders came to me, actually I can say them, they were the mothers in a Sunday school teachers during that time being a Sunday school teacher. And they told me, kuna barua yako tumeiona mahali, lakini uzuri hata mambo yakiwa namna hiyo usife moyo. Kwa sababu walikuwa wanajua ninapenda neno la Mungu. Na tukakaakaa wazee wakaniita wakati mmoja wakaniambia, Masaku, tunajua wewe unapenda neno la Mungu. Lakini unajua AIC katiba yake haikubali mtu kusema ameokoka.
Wow.
Unajua nilikuwa na hiyo jambo la kuokoka, ilikuwa ndio ninahubiri. Sasa niliwaulizia, nataka mniambie kama kuna mambo ambayo ninafanya ambao yanamuudhi Mungu.
Yes.
Wakaniambia hapana, kwanza hata wakati ule ambao unapewa nafasi ya kuhubiri, kwa sababu kila mwezi kulikuwa na wiki moja ama Sunday moja ambao wanarika ndio walikuwa wanashikilia kila jambo kati ka kanisa.
Yes.
Ni nyinyi wanayuthi, wanarika ndio wanachukua sadaka, wanarika ndio wanapewa maneno ya kutangaza, wanarika ndio wanapewa nafasi ya kuhubiri, na mimi ndio nilikuwa only the person who could preach that time, kwa sababu ya msimamo wangu wa wokovu.
Yes. Yes.
Wale wengine hata wakiwa walimu wa Sunday school, kwa sababu mienendo yao ilikuwa inajulikana, kwa sababu ya ile haya hawangepata nafasi ya kuhubiri.
Okay.
Kwa hivyo wakaniambia hata wakati ule unapata nafasi ya kuhubiri, inafika wakati watu wazee wanasema wewe ni zaidi hata ya wale wameenda Bible school.
Kwa hivyo unajua kutoka mahali pale kile ambacho kilitendeka, kwa sababu ni kama ninaambiwa acha kusema umeokoka ndio ukubaliwe kuingia katika Scott Theological.
Yes.
Sasa ndio wakati huo nikaona sasa sitakuwa na maana ya kujifinyilia ama niache wokovu kwa sababu ya kwenda Bible school.
Okay. Who was determining kama unafaa kuingia? Is it the church? Is it
Unless you are recommended by the pastor and the elders in the local church, haungeweza without recommendation letter from them, haungeweza kupata nafasi ya kuingia Scott Theological.
Okay. Hiyo time bado ilikuwa inalipiwa kama the same way vile inalipiwa?
Wakati huo ilikuwa inalipiwa, lakini pesa kidogo, kwa sababu in one way or the other they were sponsored.
Mhm. Okay. Ah, yeah. Mhm.
They were sponsored, but you had to contribute to show that your interest.
Yeah.
It is not something that is put on you.
Yeah, exactly.
Kwa hivyo wakati huo sasa nilipofika namna hiyo, nikaona sasa sita chukua kitu kimoja nipoteze wokovu kwa sababu ya kwenda Bible school.
Yes.
Kwa hivyo wakati huo Mungu ndio alifungua nafasi, kwa sababu sasa niliona ni labda sasa ni lazima sasa nitafute kazi.
Mhm. Yes.
So I had to work out to go and check where I can get employment. Na nikaanza kufanya kazi na Bata Shoes Company kama salesperson. Mimi kwa upande wa uuzaji, I'm not, mimi sio kidogo.
The same Bata which is
Ile iko Limuru. Acha nikuelezee wakati huo, kwa sababu Bata Company ilikuwa imesimamiwa na wazungu.
Mhm.
Au watu walikuwa they were training you to a point whereby you cannot miss a customer. Customer akija kwa mlango pale, uko na yeye na unatumia njia mbinu zote
Uko na yeye. Mhm. Mhm.
uensure atatoka mahali pale kabla hajanunua.
Bila. Mhm.
Na mimi I was expert on that.
Wow.
Na sasa nikaendelea, tunaongelea juu ya ministry sasa.
Mhm. Yes.
Nikaendelea nikiwa hiyo kazi naipenda na mimi nikapendwa kwa sababu ya ile kazi ninafanya.
Yes.
Na wakati ukafika sasa nikaona kwa sababu sipati nafasi ya kwenda kuhubiri Injili, ni vizuri ni resign.
From the Bata Shoes Company.
Yes.
Okay.
Nikaandika barua.
How much were you earning from the Bata Shoes?
By that time unajua hata ndio nilianza na wao nikilipwa 400, 400 shillings.
Oh, okay. Mhm.
Na wakati huo nikija kutoka kazini ilikuwa tayari nimefikishwa almost 900.
900 shillings.
Na hiyo ilikuwa ni nyingi.
Okay.
Sasa nilipowapatia barua wakaniulizia, shida ni mshahara tukuongezea ama namna gani?
Mhm.
Na kwa sababu I was straightforward, nikawaambia shida sio mshahara.
Mhm.
Mimi huisikia nataka kuhubiri. Na kwa sababu sitaki niharibu kazi, nataka nikitoka hapa niende nianze biashara ya duka, ili wakati ule ambao nitakuwa ninasikia kwenda kuhubiri Injili naweza funga.
Unaweza funga. Mm.
Wakaniambia kama ni hiyo, sisi hatutakuzuilia.
Ni sawa. Wow. Aha.
Na unajua wakati huo kile ambacho walinipa kwa ile miaka nilikuwa nimefanya kazi, walinilipa 3,000. And it was a lot of money.
Hiyo ni kama pension.
Hiyo nilipwa kama pension 3,000 na ilikuwa nyingi.
Ehe. Yes. Yes.
Nikaja nikaanzisha nduka Tala.
Mhm.
Na hiyo nduka wakati ule ambao ilikuwa imepeak na nimekuwa na customer wengi.
Ni duka ya kufanya nini?
Ni nduka ya vitu vya, acha niseme vyakula,
Or it's just a general shop?
in general shop.
Mhm.
Sasa wakati ule ambao nilikuwa na customer wengi na nilikuwa naendelea vizuri, sasa ule mwito wa Bible school ukaja na ukaingia kabisa na sauti yenyewe.
Okay. Mhm.
Na nashukuru Bwana kwa sababu mama yenu alinisaidia sana.
Wakati huo alikuwa senior clerk wa coffee factory.
What? Senior clerk.
Kwa hivyo wakati huo
Kwa hivyo madhe alikuwa na do.
ikafika wakati sasa ikawa kwa sababu sasa wakati huo umefika, naye Mungu akafungua njia. Nikajoin East Africa School of Theology. Iko Buruburu. Na hiyo shule pia wakati huo ilikuwa imesimamiwa na wazungu.
Okay.
Na by that time our principal alikuwa anaitwa Mark Haiban, na wao walikuwa pia wametoka America kwa sababu they resigned from armed forces akiwa na mke wake kwa sababu ya mwito, na wakaja kusimamia hiyo shule.
Wow. Okay. Let me ask you, Dad, tukiwa hapo. This is business. This is where you've been getting money to sustain you and your family.
Yes.
Mungu amekuita umtumikie, na the only way ni kuresign from this job ndio uconcentrate na ministry.
Yes.
Haukukuwa na uoga, where do I get money for food?
Sasa wakati huo ulipofika, acha nikuambia, kama ingekuwa leo ningekuwa na maswali mengi.
Yes.
Lakini wakati huo hiyo jambo ilipokuja tu ikafunguka, kile kitu ambacho nilikuja nikafanya, nikaongea na mama yako.
Yes.
Nikamwambia sasa hii tumefika hapa na pale. Kwa sababu kwenye hii nduka hatuwezi tukaajili mtu ili iweze kuendelea na wewe uko kazini.
Yes.
Nao ni lazima uniambie kama hiyo nikienda Bible school itakuwa nimekupa mzigo mkubwa
Wa kurun the business.
wa kusimamia familia.
Oh, so okay.
Wa kusimamia familia.
Yes.
Na kwa sababu yeye ya ule mwito ambao kwa sababu najua huu mwito ulikuwa ni kama uko ndani yake na uko ndani yangu. Akaniambia, "Daddy, kama kuna kitu ambacho naweza kufurahia Mungu amefungua ni wewe kujoin Theological College. Kwa hivyo tutafanya juu chini, nikiwa kazini, usome na nishikilie familia."
Wow.
Acha nikuambie, ilifika wakati kachukua loan ili anilipie school fees in my theological college. Na zaidi ya yote anasimama kwa watoto wangu. Huyo mama ni wa ajabu.
We, big up mom.
Na huyo Mungu, huyo mama anastahili kubarikiwa na Mungu.
Hey mom, big up.
Kongole mama.
We, kongole mom. Okay. Ehe. Umeenda theological school, umemaliza. Ehe.
Okay, acheni niseme hivi. Kabla sijaenda Theological College, nilikuwa nimeanzisha kanisa
Okay. Is it under AIC or now under Redeemed Gospel Church?
under Redeemed Gospel Church.
Okay.
Na acha niwaambie, kama mtu hajaitwa na Mungu, anaweza kuachia hii kazi mbali sana. Unaweza kushindwa haraka sana. Kwa sababu kanisa lile ambalo nilikuja kuanzisha hapo Katwenya Redeemed Gospel Church, nilikuwa nimeisimamia vizuri hata wakati huo kabla sijaenda Bible School.
Yes.
Nilikuwa tumenunua uwanja mimi mwenyewe, kwa sababu uwanja wenyewe nilikuwa nimeuziwa na my own uncle, elder brother to my mom.
Okay.
Na nilikuwa nikienda college nilikuwa tayari tumenunua mawe about 360 feet na changarawe, yani tulikuwa tumenunua material.
Materials zilikuwa.
Na wakati huo kabla sijaenda nilikaribisha, na Mungu atusaidie, nilikaribisha mtu mmoja akanijoin ili aweze kuwa my associate pastor. Na wakati huo ambao nilikuwa kwa Theological College, nilikuwa tu most of the weekends nilikuwa ninakuja. Na nikasoma miaka 3 na nikizalisha tu 3 good months ili niweze kugraduate.
Kugraduate, yes.
Kabla si ya team, one Sunday mimi nikaja kanisani kawaida.
Kawaida.
Yes.
Na wakati huo for the first time nikakuta my young brother amekaribishwa na yule pastor. My nephew anaitwa Tom Ndeto amekaribishwa na huyo pastor. Na tukiendelea tukiendelea, akasimama akatangaza in my presence and in the church that I began and I incorporated him. Akatangaza akasema, nimekuwa ninaomba Mungu anisaidie, anipatie watu wa kufanya kazi pamoja nami. Na wakati huo tulikuwa tumeanzisha branch nyingine kule Katolia juu. Na Mungu amenionyesha Muthike na akanionyesha Tom Ndeto. Na mimi nitakuwa overall, nitaweza kuwa ninaenda mahali ninataka. Of which it was a great lie. Ni mimi nilikuwa napingwa. Nikaona sasa nimeletewa my only and young brother. Tuanze kupigana. My nephew, tuanze kupigana. Akatangaza akasema, Ndeto ndio atakuwa Katwanya, Paul ndio atakuwa Katulie, na mimi nitakuwa overall. Sasa nikaambia Mungu, hapa Mungu, neema zako zinitoshe. Kwa sababu hiyo ingeitisha neema za Mungu.
True.
That is, your mom knows everything. That is what happened.
Wow.
Then from there, nilivumilia, Mungu akanisaidia kwa hiyo miezi 3 ilikuwa imebaki. After my graduation, nilikuja nyumbani, kaenda kwa kanisa ambao nilianzisha, nikamwambia yule my nephew, nikamwambia kwa sababu nikienda college miaka 3 iliyopita, all materials to build the church was there and nothing took place. Niliwaacha kwa nduka na bado mko kwa nduka, kwa sababu ninajua sitaendelea na kukaa hapa.
Na bado wako kwa duka.
Sasa I will make sure that I will not leave you in the shop. Akaniambia, Masaku, acha nikwambie, hapa hakuna pesa za kuanzisha mjengo. Nikamuuliza kuna pesa ngapi? Akaniambia kuna 800 in the account. Na nikamwambia now the 800 shillings in the account ndio tutaanza nazo. Zikaenda zikachukuliwa. Tukanunua mfuko mmoja ya cement, na tulikuwa na ndugu ambao alikuwa fundi. Alikuwa anaitwa Ndunda. Nikaongea na yeye nikamwambia, wewe tutakulipa hii 400 hata kabla haujaanza kazi. Na utaanza kazi na Mungu vile atakavyotusimamia ndivyo tutakuwa tunakulipa. Kwa hiyo Mungu alisimama kwa njia moja ama nyingine. After every bag of cement, God was providing for another.
Wow.
Kwa hivyo in 6 months tukajenga hiyo kanisa tukamaliza. Miezi 6 ambao tulianzisha mahali ambapo hakuna pesa.
Sita.
Na sasa wale watu kwa sababu waliangalia na wakaona sasa Masaku ni kama kile ambacho tulikuwa tunataka afanye ndio tuanze kupigana naye, hataki. Ndio ikawa sasa kwa sababu Matungulu tunapewa sublocation, kwa hivyo ndio ataletwa, tutaenda tupige tuwe na crusade huko Kisukioni na tumupeleke huko.
Yes.
Nikauliziwa nikasema hakuna shida, huko nitaenda. And I can say that Kisukioni was the hardest place to begin a ministry, to begin a church apart from the denomination that was there. Kwa sababu kulikuwa na kanisa moja la Catholic ambao lile lilikuwa pale. And they were calling that place Catholic Zone. Kwa hivyo tulipoenda tukafanya crusade, nikakodishiwa nduka, nikapewa kifunguo, nikaambiwa kanisa ndio hilo. Ni wale watu tu ambao walikuwa wananipinganisha kule.
Yes.
Niliposemekana hivyo, sasa ikawa sasa mambo kwangu imekuwa ngumu. Nikamwambia Mungu anisaidie.
Kwa hivyo hiyo sehemu nilijaribu kuhubiri injili kwa muda. Actually, when I began that there with your mom, your grandfather, who is my dad, you know that he loved the Lord.
Yes. He loved the Lord so much.
And he died loving the Lord.
True, true.
Actually, most of the time he could walk from home to Kisukioni, which is more than 6 kilometers, to join us in that church.
Okay.
Na tulikaa kwa muda wa tukihubiri na nikiingia kwa manyumba tukiwa hatupati hata mtu mmoja, lakini mwezi wa pili tukiwa na miezi miwili na nusu nikapata mshirika mmoja anaitwa Kituto.
2 months down the line.
Yes, 2 months and a half down the line. 3 months down the line nikapata mshirika wa pili alikuwa na hata nashukuru Bwana kwa sababu hata wale wamesimamia wokovu, anaitwa John Musyoka. Naye alikuwa anatoka about I can say about 80 kilometers walking to Kisukioni. And may I tell you that God helped me because we managed to buy church plot, which we bought it for 70,000, half an acre in that town.
Wow.
And it was given to me because now the mzee mwenye hiyo shamba alikuwa rafiki yangu kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu watoto wake na mke wake walikuwa washirika. Kwa hivyo acha niseme hiyo kanisa nikiwa na washirika about 28, mambo yakabadilika. Kwa sababu wakati huo nilikuwa ninapewa allowance ya 1500. Being a family man and being a person who commune from a distance to that place. And I can say all the offerings I was bringing to the mother church, which is Tala. Which I can say, if it could have been that church to support me, that church I began, it would have been better. Now, for sometimes, ilifika wakati ikawa kwa sababu huyu ni kama tumejaribu njia zote na ametushinda. Ile allowance ya 1500 tutaipunguza. 1500.
Who is making that decision?
Now the people making that decision, they are the leaders of that area in that time. And I can say that one of them is not doing that so well, because after some times, when he was the bishop of Eastern, Eastern yote, tuseme Kitui, Makueni, Machakos, mwishowe alifika wakati akanyimwa huo uongozi wote, ameachwa na kanisa lake moja tu pekee.
Yes. Wow. To cut the story short.
Ni kama anapokea malipo.
To cut the story short, how did you find yourself in Gospel Tabernacle Church?
That is where I was coming. Now from there, mmoja wao wapendwa ambao alikuwa, acha niseme ni kama alikuwa spokesperson. Nilipitia kwake nikienda kwa maombi ya katikati ya wiki huko Kisukioni. Nikapitia kwake, maid wake akaniambia, Baba Keiki alikuambia ukitoka huko kwa maombi pitia hapa. Sasa aliponiambia nipitie hapo, kuna kitu ambacho kilitendeka. Nilienda tukamaliza maombi, nikapitia huko, nikakuta hayuko. Nikamngojea kwa muda.
Okay.
Sasa ilipofika saa 12:30 naona usiku unaingia. Sasa nikaamua nitaenda nyumbani na niambie maid wake nitakuja kesho. Kutoka pale Mungu akaniongoza, akanipitishia njia ambayo sikuwa na kawaida yangu kupitia. Nikapata hii njia ya kwenda Kinyui.
Yes.
Kuna zile vibao unaona za Kisengani Secondary School. Nilienda nikakutania na hao wazee pale.
Okay.
Kuna huyo mzee alikuwa anaitwa Kawino. Nikasimamisha bicycle yangu nikamwambia nimekungojea, na nikaona usiku umeingia, lakini nimesema nitakuja kesho. Akaniambia hata kile ambacho tulikuwa tunataka kuambia tunaweza kukuambia hapa.
Okay.
Well, they were four of them. And I'm sorry because most of them they are suffering. Na hata wengine wamekufa. Akaniambia ile 1500 tulikuwa tunakupatia, tumeamua tutoe 600 kwa hizo pesa ndio tuwe tunalipa ile hall mnaabudia Kisukioni. Na acheni niwaambie, Mungu huongoza watu wake, kwa sababu kuna wakati mmoja ambao tulikuwa hiyo ikiwa 1500 inacheleweshwa mpaka tarehe 10, na nikiwa na mama yenu wakati mmoja tukafika tukasema, kwa sababu kuna wakati mmoja nilienda nikaambiwa pesa zile zimepatikana, that was around tukiwa tukifika tarehe 12, kaambiwa zile tarehe pesa ambazo zimepatikana zimelipa maid wa bishop, wa pastor mkubwa, zimelipa maid. Okay, tulipoongea na mama yako yenu akaniambia, sasa ndadi mahali tumefika, kwa sababu Mungu ametuweka mpaka kiasi hiki, hata tunaweza kusema ile allowance itumike kudevelop kanisa la Kisukioni. Unajua tulikuwa tumesema hivyo hapo awali kabla siambiwa haya.
Before this came up.
Before this came up. Kwa hivyo waliponiambia hayo nikawaambia, mnajua hata hiyo jambo tulikuwa tumesema na tumeonelea na mke wangu, hiyo allowance yote iingie huko kwa development ya kanisa huko Kisukioni.
Ingie kwa development ya kanisa.
Sasa unajua walikuwa wanaona mimi sasa nitashtuka, lakini wao wakashtuka kwa sababu ya hiki ambacho kimetokezea.
Yes.
Tulipotokea pale, I took 3 months. 3 months kabla nikiwa tukitoa sadaka huko ninaleta huko kanisani kwao na siulizi allowance yoyote for 3 good months. Sasa kutoka pale nikasikia maneno, inaonekana Masaku ni kama alibadilisha kanisa, ndio sababu hataki pesa yetu. Na niliposikia hayo mimi sikukaa. One Sunday nikipitia pale nilikuja nikakuta kamati yote ikiwa imekutana. Nikapita nikaenda kwa ofisi, nikaenda nikapeana kawaida vile nilikuwa nafanya.
Kawaida.
Kitokezea pale nikawaambia, si kama mnaweza kunipatia dakika hata kama ni mbili tu niwaulize kitu na niko nacho. Pastor wakati huo akaniambia hakuna shida tuulize. Kauliza, kuna maneno nimesikia ya kwamba nilikataa allowance ni kwa sababu labda nimebadilisha ministry. Inawezekana hii maneno imetoka katika hii kamati. Badala ya kuongea waliangaliana, wakaangaliana na wakakimya. Nikawaambia nilikuwa nataka kujua hayo. Unajua hakuna mtu ameongea, lakini wameangaliana wote.
Wameshangaa ulijua aje?
Nikajua hii jambo imetoka kutoka hapa. It is on Sunday. That Monday saa 1 usiku, the following Monday, timu ya watu 9, unajua mahali ambao nilikuwa na hoteli na nduka Katwenya,
Yes, yes.
walikuja wakiwa wamejaa kwa ile long chest pinchot ya mmoja wa viongozi. Wakaja wakaniambia on Thursday tukutane Kisukioni and you hand over everything that belongs to Redeemed Gospel Church.
Okay. Okay.
And I think God would, this is, I can say this is a good thing because through this, kuna kitu ambao there is something that you are going to keep that will help us. Now, nilipoambiwa hivyo, nilienda hiyo Thursday na mmoja wa wale wazee ambao nilikuwa na wao, mmoja kijana wa yule mzee alituuzia uwanja. Nikaenda huko nikakuta tayari amejua.
Okay.
Sasa nilipofika kule, wakawa walipokuja, I handed over everything, lakini walikuwa wanazuia huyu kijana anaitwa Mloli kuingia kwa kamati, lakini akawaambia huyu ni pastor wangu, lazima niingie.
Lazima niingie.
Kwa hivyo tukaingia, nika hand over everything, nikaulizia kuna kitu ambacho mnaweza kuniulizia? Hapana. Kuna dhambi ambao labda mmesikia niko nayo, hatuyasikia, lakini huo ndio mpango wetu. Ikawa namna hiyo. Kutoka nje, wale members ambao nilikuwa na wao 28 of them, nikawakuta pale nje tayari wako na ripoti, pastor wao amekuja kufukuza. It was on a Thursday. Sasa wakaniambia, pastor, kama utaenda, kile ambacho kitatendeka tutarudi
Kwenye tulitoka.
kwenye tulitoka. Na sasa kwa wote, kuna mwanaume mmoja ambao nilimufikia kwa ungumu sana. Alikuwa anaitwa Lawrence. Alikuwa anapiga hii mawe ya ballast.
Yes.
Na zaidi ya kupiga hayo mawe ya ballast, alikuwa anavuta bangi vibaya. Na nilipoongea na yeye na akaokoka na akaacha hizo vitu, sasa nikafikiria kama hao watu wananiambia kama ni kuenda nitaenda na wao watarudi mahali walitoka.
Lawrence ataenda wapi?
Sasa huyo nikaona nitakuwa nimepoteza kutosha na Mungu ataniulizia.
Kweli.
Kwa hivyo mmoja wao akaniambia, unaona kile chumba kidogo ambacho ulikuwa umekodisha ukichelewa huku unalala?
Unalala.
Nikawaambia ndio. Wakaniambia Jumapili kuja tutaabudia kule na wewe. Kwa hivyo hiyo Jumapili, kwa sababu ya zile roho niliziona, nikatembea nikaenda. Tukaenda tukaabudu. Wao wale ambao walikuwa wanatufukuza kule wamekodisha ngari toka Tala wanapeleka huko, wanafungua nyumba, wanaabudu, wanarudi. Walifanya hivyo miezi mingapi?
Miwili.
Bila miezi miwili bila kupata mtu mmoja kutoka huko. Na ikafika wakati, Mungu atusaidie kwa sababu tumefanya kazi lakini sio wote watalipwa. Baada ya miezi hiyo miwili ilifika wakati wakaenda kuona Paramount Chief akiwa ameretire.
Yes.
Alikuwa anaitwa Savana.
Yes.
Wakamwambia kuna mchungaji tulimpeleka Kisukioni na amekatalia huko. Tumia njia zote aweze kuondolewa huko.
Umtoe.
Kwa sababu sasa hii miezi miwili walijaribu kile wamefanya, lakini wamekosa kupata mtu mmoja wa huko. Sasa huyo mzee alitumana kwa assistant chief wa hiyo area. Sunday moja tukiwa tunaendelea na kuabudu, huyo assistant chief na hao viongozi hao wachungaji walikuwa wametoka huko Tala. Wakaja wakasema, na kuna kitu kimoja ambacho nimebakishia ama nimekiruka. Wakati ule tulioabudu kwa hiyo chumba kidogo, tulipotokezea tu nje, mwanaume mmoja ambao alikuwa anafanya kazi Nairobi, tena wa Catholic Church, aliniita akaniambia, Pastor, inaonekana kuna shida imeingia, lakini hiyo nyumba ni yangu. Alikuwa na duka yake alikuwa amejenga, na akaniambia hiyo duka ni langu na siyamaliza kuitengeneza, nataka niwapatie nafasi mtumie hiyo nyumba
Okay. Kama kanisa.
kama kanisa, na sitawalipisha chochote mpaka nitengeneze iishe.
A man from a Catholic church.
Yes, a man from the Catholic Church. Kwa sababu hata wakati ule ambao nilienda huko nilifanya urafiki na watu wote, kwa sababu Mungu ameniitia watu.
Yes. Yes.
Kwa hivyo tulipokuwa tunaendelea na ibada, huyo assistant chief akaja na hao wazee, kuna na acha niseme huyo ambao alikuwa anaambiwa atapewa pesa ndio wanifukuze kule, anataabika hata siku ya leo. Alikuja wakasimama kwa mlango wa kanisa wakasema, hapa hakuna kanisa, ondokeni mtoke hapa muende kule. Nikaambia washirika waendelee na kuomba. Na nikatokezea nje. Nilipotokezea nje, unajua walikuwa wamekuja na furugu kiasi ya kwamba watu wote wa soko wamekuja kuona ni kitu gani kinaendelea.
Wamejua. Ni kitu gani kinaendelea?
Sasa nikamwambia assistant chief, mimi si kuja hapa kama nimejificha na sio kama mwizi.
Na mnanijua kwa sababu hata ile shule ya secondary school ya Kisukioni ikianzishwa, I was one of the board members. Sasa nikamwambia ile registration cover ambayo nilikuja nayo huku Kisukioni ndio hii. Nikawatolea registration cover ya Redeemed Gospel Church.
Okay.
Na unajua hata hakuna mambo ya kuangalia mambo mengi.
Hapo hapo.
Sasa Assistant Chief akawaambia, na nyinyi nileteeni, nipatieni ile yenu. Nipatieni registration cover yenu. Sasa kutoka pale wakaanza kuonekana sasa wameanza kushangaa watafanya namna gani. Wale wenye biashara wa hiyo soko walifika wakati wakasema, hawa watu wakati ule ambao walianza kutaabisha huyu pastor ndio tulianza kuvunjiwa maduka.
Wow.
Unajua kutokezea pale kila mtu alikuwa anabebwa na miguu yake wakikimbia, kwa sababu sasa hao watu sasa wamesema hao watu ni wezi na ndio wanafanya maduka yetu yawe yanavunjwa.
Kweli.
Walikimbia wakaenda wakaingia kwa gari tena wakarudi. Na walikaa sasa wakakaa bila kuja huko. Sasa hapo tuliabudu tukaendelea. But I was trying to convince all the church members kukubali ili waweze kushirikiana na ile kanisa, kwa sababu mimi sikuwa ninaenda huko kwa mapigano. After 1 month and a half wakakubali. Walipokubali, mimi nilituma wazee wawili kwa Pastor Watara. Nikawaambia, nendeni mkamwambie pastor Jumapili ijayo. I was sending them on a Thursday, wakati ule ambao tunakuwa na maombi ya katikati ya wiki. Nendeni mwambie pastor Jumapili atume yule ambao anataka kuja kushikilia hili kanisa, mimi sitakuwepo na nimekubaliana na nyinyi.
Okay.
Sasa kutoka pale nikaanzishiwa vita ingine ambao haikuwa rahisi sana, kwa sababu wameshindwa upande huu mwingine, wakaona huyu mtu kwa sababu hawezi kupata another registration cover immediately. Nilijaribiwa kwa njia nyingi nishikwe, kwa sababu kutoka mahali pale walikuwa wanafikiria labda Masaku ataenda kuanzisha kanisa Katwenya, kwa sababu ndio alikuwa ameanzisha kanisa na anajulikana, ama aende akaanzishe Ndunduni. Lakini Mungu akanipeleka mahali central, mahali pale Chaume, mahali hapo Chamule ambao palikuwa panaongopewa na kila mtu.
Yes.
Kwa sababu nikuambie ile kanisa wewe uona pale ya Kanduma AIC, uwanja wenyewe ulinunuliwa 1978.
Yeah, I see, yes. Woo.
Lakini waliponunua kwa sababu ya wizi na mambo maovu ambayo yalikuwa yanafanyiwa hiyo sehemu, wakasema hapo hakuna, sio mahali pa kujengwa kanisa.
Okay.
Kwa hivyo walikuja kujenga wakati ule ambao Mungu alifungua nafasi, tukaenda hapo Chaume. Sasa tulipoenda hapo, ndio sasa walipanga njama niweze kushikwa haraka, kwa sababu sina registration cover ili niweze kuambiwa nimeanzisha kanisa illegally.
Yes.
Lakini Mungu akawa ananitenganisha na wao. Alikuwa anatumia njia zote. Mwishowe ndio naweza kusema ili niweze kuikatisha mwishowe ndio nilienda nikamwona overseer wa Redeemed Gospel Church by that time, alikuwa anaitwa Ben Nzioka Kakuyuni.
Okay.
Na sasa nikaenda nikamwambia yale mapito ambayo nimepitia, kwa sababu ukijua mahali nyumbani na Kakuyuni kuliko mbali. Niliamuka na saa 12 nikiwa na baiskeli, nilikuwa nimefika kwa Ben Nzioka. Nikamwamsha, nikamwambia watu wako wamenifuatilia sana. Na hawakuwa wananifuatilia kukiwa hakuna mpango, walikuwa wanajaribu kunifuatilia wakiwa na askari, kwa sababu siku ya mwisho walipanga hapo dukani on a Sunday, Walikuwa wamepanga vizuri ili niweze kuja kukamatwa hapo, na Mungu akawa na mipango yake mizuri. Nyumbani on Sunday tulipotoka kanisani tukaenda nyumbani tukakaa, tukakaa, na baadaye yale masaa yetu ya kutoka ndio tukalale huko dukani, na wao wakachoka kukaa kule dukani. Si unajua vile wanastahili kuzunguka na gari.
Yeah.
Na wakati huo walikuwa wengi kwa sababu walikuwa na minibus ile ilikuwa na Zaburi 23.
Minibus. Okay. Uh-huh.
Na sasa walipofika huko Katwenya, kuna mwenzangu ambaye alikuwa hapo tu kando, ndugu yake Mutuku ndio alikuwa na duka hapo.
Yes.
Sasa walipokuja na hao watu wanajua wameokoka, wanaume wawili wakatoka wakaingia kwake wakanunua sigara. Waliponunua sigara akawauliza, mbona watu wa kuokoka tunasikia hawavuti sigara?
Hawavuti sigara.
Wakawaambia, sisi sio watu wa kuokoka, sisi ni askari na tumekuja kushika yule mwenye duka hii. Sasa walipochoka kutoka kule, walipochoka wakatoka kule, tukapitana na wao wakazunguka nasi tukafuka kwa ile shimo, tukaja Katwenya.
Yeah.
Kufika huyo mwenzangu akaniambia, unajua pastor, kuna mipango iko hii na hii na ile. Kwa hivyo hata mkifungua mkiingia, msifungue hata kama watakuja.
Kweli.
Na wakati huo yeye ametengeneza ngang kubwa, kama itakuwa vita. Alikuja kunielezea baadaye, aliniambia hapo kwa kahawa kulikuwa na kila mtu akiwa na wamengojea kitu kianzie.
Uh-huh. Mm. Wamengojea.
Sasa waliporudi wakaja, waliuliza wakaambiwa, wakasema mwenye hii duka amekuja. Wakaambiwa yule ambao amekuja ni mfanyikazi. Na si wakati huo ndio walienda wakamuita, unamjua hata ambao ni marehemu.
Mhm. Yes.
Akamuita akayasema mimi ndio nimekuja, hao hawakuja, ndio mimi nina mpishi wao. Sasa hiyo siku ndio niliona hii sitaipatia nafasi tena. Kwenda mpaka huko ndio huyo mchungaji alienda akaandikiwa barua na Mbeni Nzioka. Na unajua Mbeni Nzioka nao wakati wa nikiwa Theological College tulikuwa shule pamoja, and he was our overseer by that time.
Yes.
Akamwandikia barua akamwambia, Pastor Masaku mlichukua kile kitu chote ambacho kinaitanishwa na Redeemed Gospel Church, na hakuna kitu chochote ambacho mnamdai.
Yes.
Kwa hivyo hakuna maana ya muendelee na kumfuata.
Yes.
Hiyo barua nikaenda nikatoa photocopy, nikaja na kopi yangu na nikapelekea mwenyewe. Sasa ndio mwishowe nilikuja kuingia katika Ministry ya Gospel Tabernacle Churches of Kenya.
Mhm.
Na ninashukuru Bwana kwa sababu ministry ya Gospel Tabernacle Churches of Kenya ilianzishwa na anko yake Archbishop Arthur Kitonga, Charles Muyu.
True.
Kwa hivyo kuingia hapo na sema ya kwamba Mungu ametusaidia, tumefanya kazi ya Bwana bila shida.
Dad, you've never questioned God through all that. Haukufika mahali ukaona sasa, sidhani inafaa kuwa inanihappenia, let me ask God what is happening.
Sasa kitu kimoja ambacho nilikuwa ninajua Mungu ananipigania wakati ule ambao nilikuwa Kisukioni, si nilisema hiyo sehemu ilikuwa inaitwa Catholic Zone.
Yes.
Kuna wakati ulifika mzee ambaye alikuwa chairman wa hiyo kanisa Catholic alipanga aniface physically anipige.
Mhm. Mhm.
And it was on a Thursday, wakati ule ambao ninaenda kwa maombi ya katikati ya wiki.
Yes.
Alikuwa anajulikana sana kwa jina Zambia, alikuwa mwalimu.
Yes.
Na nilipoenda nikasimamisha baiskeli yangu, alikuja sokoni. Sokoni. Huyo mzee alikuja na akanishika koo. Kaniulizia umesomea theolojia gani? Ambao hujajua hii ni Catholic Zone na haistahili kuhubiriwa na mtu mwingine yeyote. Sasa mimi nikamwangalia, wazee wengine wa Catholic, mmoja alikuwa anaitwa Musiati na mwingine akaja wakamshika.
Wakamwambia huyu pastor, tangu aje huku hatujawahi kuona amekosana na yeyote, na wewe umetukosea. Unajua ile neno Mungu alinipatia nikamwambia, ndio sababu nikwambie kila jambo likitendeka nilikuwa najua Mungu yuko upande wangu. Sasa nilimwambia haujajua yule umemwanzishia vita, na nikafikisha hapo tu. Na nikaachana naye. The end of that month, wafanyi wengi wa serikali, kazi wengi wa serikali, si yeye alikuwa mwalimu?
Yes.
Hawakuwa wanajua when to retire. Kwa hivyo at the end of that month, payslip yake ilikuja ilimwambia, this is your final payslip. Your service is no longer wanted.
What?
Si unajua sasa hiyo sasa ni kwenda nyumbani.
Hiyo ni nyumbani.
Sasa mwezi wa pili, huyo mzee ndiye alikuwa chairman wa Funeral Association za hiyo sehemu. Wakakutana wakasema tunataka tuchague chairman. Wakamuondoa, wakaweka mwingine. Mwezi wa tatu ukija kuisha, kanisa la Catholic yenyewe ikasema tunataka kuchagua chairman, akatupwa nje.
Wow.
Mwezi wa sita alikufa physical death na akachimbiwa chini. Kwa hivyo mambo mengine, unajua mimi nilikuwa ninaangalia mahali ambapo vile Mungu alivyoniita na vile nimepitia vizuizi nyingi na vile Mungu nimeona tu akifungua milango kwa njia zote. I was trusting God.
Wow. What a story. We.
Na jambo lile lingine, tulipoanzisha kanisa hapo Chaume Chamole, hiyo sehemu ambayo ilikuwa inakataliwa na kila dhehebu kwa sababu ya wizi. Kitu cha kwanza tulijenga choo na nikaweka ile milango standard.
Yes.
Na asubuhi yake hakuna mlango. Na acheni niwaambie kwamba Mungu, yani kuna maombi niliomba ambao haikuwa yangu. Unajua nilinamia tu nikamwambia Mungu, hii ni madhabahu yako. Na yule ambao aliimba huu mlango wa choo, kuna kitu moja Mungu ninaomba aweze kumbadilika, na kama hatabadilika msaidie kuiba mpaka ajiibie. Hayo hayakuwa maneno yangu.
Okay.
Yaani aimbe mpaka ajiimbie yeye mwenyewe. Na hiyo ndio ilitendeka. After 3 weeks, mke wake alibeba everything in the house. TV, vitanda, everything. Akachukua zote na akaenda. Akajiibia. Wizi yani akaiba mpaka. Kwa hivyo, na acha zaidi ya hayo, hiyo kanisa la AIC walijenga na mwezi mmoja kwa sababu ya mapato. Nao walipojenga na wakaweka vioo vya madirisha. That same same night, kuna mchungaji alikuwa ameletwa hapo, alikuwa anaitwa Mwanthi. That same night, vioo zote zikakuja zikatolewa. Mwanthi akakuja kwangu akaniambia, na unajua sana sana hao watu hawaamini mambo ya kiroho sana. Akaniambia, Pastor, hii sehemu kweli tunaweza kusimama? Nikamwambia kwa sababu hii sehemu iko na watu wa Mungu, hapa kanisa la Bwana litasimama. Nikamwambia alete mikono tuombe. Akawa sasa anashindwa, tutashikana mikono. Nikamshika mikono. Nikaomba Mungu, nikamwambia kwa sababu hii sehemu umetuma watu wakakaa hapa, na sisi kama wachungaji umetutuma ili tuweze kuhubiri Injili, naomba upiganie kanisa lako. Unajua kile kilitendeka? Yule mtu ambao alikuwa amekuja akaiba hizo vioo, mama yake alikuwa amesema, huyu kijana wangu nilimpeleka mpaka Kitui, ametengenezwa kiasi ya kwamba hata akiiba hatapatikana. Kwa hivyo siku hiyo tulipoomba, alienda kuwa mwenda wazimu even today.
Ooh.
So I trust God thus far.
Wow.
Okay. All right. So before we come to the conclusion of the show, a very big thank you to everybody watching us. A very big thank you to eFilm Studio for hosting us. Thank you so much to everybody behind the cameras. A very big thank you to everybody watching us. Thank you so much to Phreatic Aqua Solutions Limited, the leading company when it comes to borehole drilling, borehole equipping, irrigation, green energy or what we call solar energy, and swimming pools in Kenya and beyond. Thank you so much to Aquafina, Crystal Clear. These are the people who supply us with drinking water to our studios, shops, and also in our homesteads. So Dad, let's change gears kidogo tukimalizia in summary. In summary, what was your first reaction when you found you were to become a dad?
I can say the first reaction when I understood that I have to become, or I have want to become a dad. One thing, because I loved family and I got a wife, I was happy to get children.
Haukuogopa?
Mimi sikuogopa.
Wow.
Sikuogopa.
Wow. Okay. Ushai ambia Mungu you want one of your sons to become a pastor?
Let me say, maybe it was my choice, but in one way or the other, we have been praying with your mother or with my wife that God may provide or may choose one of my sons to be or to inherit this job he has given us.
Have you seen lights anywhere?
Let me say according to me, because sometimes we do see and judge physically. One of your brothers.
Thank God it's not me.
One of your brothers, who is my second born son, in one way or the other, I can say and I can see he has been struggling, let me say.
Okay.
Because I have seen that potential in him. But in one way or the other, you know, before you reach to a point of saying yes and agree, you must pass a way whereby God will tick, yes, I'm going to use him.
My brother Miracle, you have heard it. Stop struggling. Dad.
Yes.
Now this is personal a little bit.
Yes.
Is there time you've ever looked at a situation and you said, you have made me proud, I as your son? And when was that?
First, it became like a failure to me.
Okay.
In short a while. That time when you passed to join university.
Oh, wow.
Can you remember?
Okay.
There was a balance that had been left, that was in school.
Yes.
And by that time, for me being the chairperson, PTA chairman in that school, I did great things in that school.
True. True. Very great, very great. That one I can attest.
And when that time came, one thing, when you received your letter to join university, you made me proud.
Wow.
The problem that I got and I was about to fail you, it was not because I was told you are not going to take a space, result slip to take your son to university.
Result slip, yeah. True.
And I think you can remember, for me, struggling from morning with another teacher, struggling. And actually, I can remember I left this place almost night.
Very true.
And God, in one way or the other, did a miracle. A miracle in this way. Even when you were told that you are not going to be enrolled, that door was opened.
Yeah. True.
And immediately it was opened. Now the BO chairman in that school, when he learned that the principal did not give me that result slip, aliakaniwa vizuri.
Kweli.
Na akaambiwa hii shule kama haingekuwa Reverend Masaku, hatungekuwa mahali tuko.
True.
Na jina hilo ambalo tuko nayo, hiyo jina limetokana na Pastor Masaku. Kwa hivyo hiyo ikafungua hiyo nafasi, ile payslip ikatokea. Kwa hivyo you made me proud that time.
True.
Hata wakati mmoja I can remember one of my fellow, let me say, primary school teachers, they told me, you have worked enough. And we thank God that your son now joined the university, because he is your last born son. And he has joined university. And we pray that God will bless them in all areas.
Amen.
So that is the time when I was about to fail you, because nilikuwa nafikiria sasa Mungu akiwa amefungua hii mlango na sasa iwezekane iwe sasa Emmanuel hata join university, kwangu itakuwa aibu.
True.
Lakini Mungu alitenda.
Wow. What's that one thing you'd like me to carry forward from you? Yeah.
Kuna kitu kimoja ambacho naweza kukuambia ambacho kwangu hata nikiwa sipo, ambao nitaomba Mungu akusaidie sana kwacho. One thing is to be faithful in the work of the Lord. Kwa sababu hiyo jambo limenisaidia sana hata wakati ule ambao mambo hayakuwa mazuri hivyo. Mungu amesimama nasi. Kwa hivyo kuwa na uaminifu katika unapotumikia watu, because sometimes when you are faithful serving people, you are serving God.
True.
Na Mungu anapoona ule uaminifu wako ndani yake, kweli anafungua nafasi kiasi ya kwamba nao ile milango mingine ya baraka utaendelea kuwa nayo. Kitu kile kingine ambacho naweza kusema, kwa sababu hicho umekiona hata tukiwa na mapato madogo, ni kupenda familia yako. The way I have loved you as my children.
True.
Hiyo itakusaidia sana. Na nitakuwa na furaha hayo mambo ukiyashikilia vizuri, kwa sababu yatakuwa baraka hata kwa vizazi vyako.
Okay. What do you want your legacy to be? What do you want people to remember you of?
If there is something good or something that I would leave as a legacy, even when I will not be here, it is for the way I'm going to reach souls for Christ.
Wow.
The way I will make leaders of tomorrow before I leave this world. Because now as a leader, it will be very bad if I die or I leave this world and nothing will be remembered of me.
Wow. What a beautiful story. Thank you so much for creating time. And I think as your son, I've learned a lot. And I've realized it's not easy to trust in God fully, but it takes courage, it takes faith to really trust Him.
Yes.
Thank you so much. I know Mom will be very proud of hearing and remembering all this story.
That is good.
Thank you so much, and thank you for sharing your story with us.
All right. So as we come to conclusion, another very big thank you for joining us. Until our next episode, this is The Team Show, and this is where we talk matters behind the boardroom doors. Thank you to eFilm Studio for hosting us. Thank you to Phreatic Aqua Solutions Limited, and thank you to Aquafina Crystal Clear. Peace. Thank you so much, Dad.
Thank you. Thank you, my son. God bless you.
Yes. God bless you too. Thank you.